Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo tunashare neno la Mungu na tunaendelea na series hii ya miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo, na leo tunaenda kuangalia muujiza wa aliyekuwa kipofu kutoka kuzaliwa naye akaponywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabla sijaendelea, kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kushare na wewe neno la Mungu. Lakini pili, ninaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, na ukimaliza kuangalia share, like and comment, na Mungu akubariki. Kwa hiyo katika muujiza huu tunamwona Bwana Yesu alikuwa akipita akamwona kipofu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza Bwana Yesu, je, ni makosa ya huyu kuwa kipofu au ya wazazi wake kwamba huyu alizaliwa kipofu? Yesu akajibu, hapana, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Yesu akamponya yule kijana, alafu akamtuma akanawe katika birika la Siloamu. Yule kijana akarudi anaona. Jirani na watu ambao walikuwa wanamjua wakamshangaa kwamba anaona, kwa sababu yule kipofu, unajua tena enzi za Bwana wetu Yesu Kristo, ukiwa na disability ya any way, ukiwa utakuwa huwezi kufanya kazi, kwa hiyo kazi yako ni ombaomba. Wakataka kujua imekuwaje mpaka unaona, hebu tuonyeshe aliyekuponya. Umeona? Wakawa wanamzongazonga yule, mara wakatokea mpaka Mafarisayo wanauliza, huyu ni nani kaponywa? Wakaenda kwa wazazi, wanaanza kuwauliza wazazi, oh, wazazi, huyu mtoto wenu kweli alikuwa kipofu? Wakati walikuwa wanamjua, leo wanajifanya wamjui. Eti huyu mtoto wenu alikuwa kweli kipofu toka kuzaliwa? Wale wazazi wakaogopa Mafarisayo, wakaogopa kushuhudia, wakasema muulizeni mwenyewe, kwamba kwa sababu yeye ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Mafarisayo wakasema, huyo Bwana Yesu mwenyewe aliyemponya ni mwenye dhambi. Yesu akawaambia Mafarisayo kuwa wao au Mafarisayo kwamba wao ni vipofu sasa wa kiroho, kwa sababu hata muujiza ambao unafanyika wenyewe hawaoni. Tunajifunza nini kutoka kwenye huu muujiza? Kwanza nataka twende tukaangalie historia ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaamini mtu akizaliwa kipofu au na kilema chochote. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Bwana Yesu kwamba kwa nini huyu upofu wake umetokana na nini, dhambi yake mwenyewe au dhambi ya wazazi wake? Umeona? Kwa sababu kwa wanaamini mtoto kuzaliwa kilema cha aina yoyote, whether ni kipofu, amelemaa na ulemavu wa aina yoyote, ni kutokana na dhambi. Kwa hiyo tunaona kwanza kama sisi tujifunze kutokujaji vitu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndo anajua. Kumbe pamoja na kuwa wale ndio ilikuwa imani yao kwa miaka mingi kwamba mtu akizaliwa akiwa kipofu toka kuzaliwa ni laana ya Mungu, lakini kumbe Bwana Yesu anakuja kuwajibu no, ni ili Mungu adhihirishwe ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kumpata mtu au vimetupata watu au vimewapata wengine unaowafahamu wewe bila kujua, ukasema ni kwa sababu alikuwa mzinzi, kwa sababu alikuwa mwizi, kwa sababu alikuwa hivi, lakini no, kumbe limempata lile ili kazi ya Mungu idhihirishwe. Mungu anatumia ile dhambi kama ni dhambi au ule udhaifu wa ule mtu ili Mungu adhihirishwe kwamba yeye ni mkuu kuliko kile kitu. Umeona? Kitu kikubwa ambacho mimi nataka tujifunze leo kwamba wanadamu huwa tunapenda sana kutafuta sababu ya mabaya yanayompata mtu. Ndio maana ukimkuta mtu kwa nini amekufa? Amekufa na nini? Umeshawahi kuonaga hivyo? Mtu hata umjui, lakini unajikuta tu unauliza amekufa na nini? Ilikuwaje? Yaani tunapenda kujua vitu gani, lakini alafu tunaweza tukatumia uzoefu wetu au utamaduni wetu kuweka jibu kwamba hii ni kwa sababu hii. Hata ukimsikia mtu ameachana na mtu utasikia hey, yule mwanamke kiburi sana, yule namjua alikuwa kiburi, alikuwa hivi. Kumbe hujui labda mwenzako wala alipokuwa na huyo mtu sio kiburi kilichosababisha. Na inawezekana ndo kama huyu kipofu, kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya yule mtu. Mtu anaweza kuwa yani mabaya yoyote, wewe jumlisha mabaya yote, mtu anaweza kusema amefukuzwa kazi kwa sababu hii na hii, lakini kumbe ni kazi za Mungu zidhihirishwe. Kwa kuna mambo ambayo ni Mungu mwenyewe anajua. Na sisi wenyewe vile vile tuweze kujifunza kwamba mengine yanayotupata ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huyu kijana alizaliwa kipofu ili Mungu apate kutukuzwa. Hapakuwa na kitu chochote, Mungu hakuwa na hasira na yeye, Mungu haikuwa ni adhabu, lakini ilikuwa ni kwa ajili yeye atumike tu kama chombo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na sisi vile vile kuna mambo ambayo Mungu anatupitisha, tunayapata, tumeyapitia ili Mungu apate kudhihirishwa. Kingine ambacho tunaweza kujifunza ni kwamba watu wanaweza wasifurahi muujiza wako. Sio kila mtu anafurahi. Angalia huyu kijana alikuwa ni ombaomba miaka yote. Watu kumbe walikuwa wanafurahia wakimwona pale ni ombaomba, wengine wanamtemea mate, wengine wanamfanyia nini, wengine hawampi, wengine wanamnyanyasa. Siku ambayo amepona, wao ndo wa kwanza kuuliza imekuwaje, nani aliyekupona, aliyekuponya ana dhambi, ta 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 ta, mambo mengi. Kwa hiyo sisi tumwangalie Bwana, tuangalie na tujiambatanishe na watu ambao wana nia njema na sisi. Miujiza yoyote katika maisha yetu ni kuwafanya wengine wamwamini Kristo. Miujiza hii kama miujiza ya hawa ni wana mazingaombwe wanafanyaga kufurahisha watu, lakini miujiza ya Mungu mahali popote, angalia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Revelation, kitabu cha Ufunuo, utaona miujiza yote Mungu aliitumia kuwafanya watu waamini, au Mungu anataka ku make a point kwa watu. Saa nyingine Mungu anaweza kutumia muujiza kuadhibu watu, kama Farao aliadhibiwa kwa miujiza ya Mungu, lakini miujiza ni kwa ajili ya wasioamini wapate kumwamini Mungu. Kingine tunachokijifunza hapa, upofu wa kiroho ni mbaya kuliko upofu wa kimwili. Mafarisayo walikuwa wanaona kwa macho yao, lakini walikuwa vipofu wa roho. Wenyewe wako more concerned about Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu ni mwenye dhambi badala ya kufurahia ule muujiza Mungu aliofanya. Na bila kusahau pointi moja kubwa sana, huu muujiza wa kuponya kipofu kutoka kuzaliwa, Mungu alikuwa ameureserve from the beginning kama ishara ya kwamba Bwana Yesu ni mwana wa Mungu. Wana wa Israeli katika kusoma kwao Torati walikuwa wanajua atakaye kuja na kuponya watu vipofu wakaona. Kama utasoma katika kitabu cha Isaya inasema Roho ya Bwana juu yangu, ameniweka ili kuwafungua. Kwa hiyo walijua kwamba huyo atakayepata hiyo criteria ya kufungua macho ya walio kuwa vipofu toka kuzaliwa, huyo ndio Kristo. Lakini sasa Kristo alikuwa amesimama mbele yao, amefungua mtu mwenye macho ambaye alikuwa haoni toka kuzaliwa, bado hawaamini. Hii inatuonyesha nini? Ni muhimu sana kuombea macho yetu ya rohoni yafunguliwe. Naenda kumaliza kwa kuomba kwa pamoja kwa ajili yetu kupitia Waefeso 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Neno la Mungu linatuambia hivi, na ndivyo maombi yangu kwako, kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuweze kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tunaoamini jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufunguliwe. Tukifunguliwa hayo macho yetu ya ndani, na sisi tutakuwa tunasema tulikuwa vipofu na sasa tunaona. Bwana Yesu akikusamehe dhambi, utasema nilikuwa mwenye dhambi na sasa sina dhambi zangu zimesamehewa. Ndivyo Bwana Yesu amekuja kwa ajili hiyo, ili kwamba tufanywe kuwa viumbe vipya, viumbe ambavyo vitu ambavyo mambo ambayo yalikuwa yanatutesa sasa tunasema no, I'm not that. Mbona kuachia maswali matatu. Je, unajaji vipi maisha yako au maisha ya watu wengine? Je, una macho ya kuona matendo makuu ya Mungu? Je, upo tayari kutii na kushuhudia? Maanake wazazi wa huyu kijana walikataa kushuhudia kwa sababu walikuwa wanaogopa Mafarisayo. Walikuwa wanaogopa kusema kwamba ndio mtoto wetu alikuwa kipofu na sasa anaona. Na wewe je, unaogopa kutangaza matendo ya Mungu? Mungu akutie nguvu, akutie ujasiri, utangaze kwa ujasiri kabisa, I was blind and now I see. Mungu akubariki sana. Na tukutane wakati mwingine. Naomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tukutane wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Amen.